Mbona kama Harmonize anataka kuanzisha vita hivi kwa Kajala, vita ya maneno, vita ya kurushiana vidongo na vijembe, na hii ni kama chuki vya mauadui ndo ambao unatengenezwa hapa. Harmonize alikuwa kimya kweli kweli, na wengi wakawa wanajiuliza mbona Harmonize amenyamaza. Sasa hivi sasa ameamua kuongea tena kwa kurusha vijembe, na hii ni baada tu ya kusafisha Instagram page yake ama ya kusawazisha ama kubadilisha vitu kadha wa kadha kwenye bio yake, ikiwemo pale ambako aliandika husband and father, lakini kule kwa Kajala napo alishafuta hadi manager na alikuwa amebaki tu Harmonize, naye akasafisha hayo mambo huku akifuta picha zote kwenye peji yake ambazo zilikuwa zikimuonyesha Kajala. Watu wakasema la, kumbe hii kitu ni serious kabisa, hatujakaa sawa. Harmonize amekuja kufanya hiki kitu kumkejeli I mean mpenzi wake Kajala. Unafahamu mara nyingi sana watu wakishaachana wanakuwa wanaweka uadui ama vita, yaani wanakuwa tena hawakusemi vizuri, wanakuwa wanakunyambua, wanakuwa wanakuchambua azifu, hamkuwahi kuwa na maelewano ama hamkuwahi kuishi pamoja. Mwisho wa siku hata kama unataka ile nafasi tena ya kurudiana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ile mtu tayari ushamdhalilisha uko nje, na kwa vyovyote vile wewe ndo unakuwa ni mtu ambaye unamfahamu vizuri. Kwa ukianza kutoa mambo yake nje huko, kumnyanyasa kwa maneno na vitu vingine kama hivyo inakuwa si jambo zuri. Sasa Harmonize ni kama ameanza hivi kumchambua chambua na kumkosoa Kajala. Je, ina maana alivyokuwa naye alikuwa hayaoni hayo? Ama ndo hivyo tunapendana kwa madhaifu, tukiachana tunaanza kutoleana siri za ndani? Ni jambo ambalo kila mmoja amelishangaa, huku wengi wakiamini kwamba ni kiki. Watu wanasema ukimwona tu ex wako kaanza kukuzungumzia, basi bado anakuhitaji, bado anakupenda, yani anatafuta tu namna ya wewe kuja tena ama namna ya kukurudisha. Je, tutaweza kumsikia Harmonize akimwambia Kajala take me back, ama hii ni kama tiketi ya kuondoka mazima? Hii imetokea mara tu baada ya Kajala kushare posti fulani hivi kupitia page yake. Licha ya kwamba Kajala ameachana na Harmonize, lakini bado hajaacha gym, bado hajaacha mazoezi. Mazoezi ni kama sehemu ya maisha yake, na yeye ndiye ambaye alimconvince Harmonize awe mtu wa mazoezi pia, na ndio maana sasa hivi body ya Harmonize imekuwa ni ya kuvutia, imekuwa ni ya kupendeza, hata akivaa nguo unamuona da, kweli huyu ni Harmonize. Hakika Kajala atakumbukwa na mengi sana, ama atakumbukwa kwa mengi sana na Harmonize, licha ya madhaifu ambayo anayo. Of course kila mmoja ana madhaifu, lakini vipo vitu vizuri ambavyo ni lazima tutavikumbuka ambavyo alikuwa anakupatia vya tofauti na wote wale. Sasa Kajala hapa anaonekana yuko gym, na katika hiyo gym alikuwa anatikisa tikisa huo mwili wake, bodi yake ya nyuma hiyo ama makalio yake. Sasa watu wameunganisha doti bana kutokana na kile ambacho amekiposti Harmonize muda mchache tu baada ya Kajala, yani ni kama vidakika vingapi tu vimepita. Harmonize akazungumzia kuhusiana na hilo. Yani tuseme huu ujumbe wake ni kama una relate na kitu ambacho amekifanya Kajala. Watu wakasema mbona ghafla Harmonize, mbona kama unamuomboa mwenzako? Sababu ni kama dongo hivi Harmonize ambalo amelirusha ni dakika chache tu baada ya Kajala kuposti hii picha akitikisa makalio yake. Sasa hapa huyu hapa Harmonize aliandika fake nyash they shake 'cause the worst is still real lol. Then akaipromote huku hiyo show yake Harmonize ambayo inafanyika usiku wa Christmas ama tarehe 25 Disemba. Hapa ameanza kwa kumnanga, lakini mwishoni kama ameng'ata na kupuliza hivi. Mwanzoni ameanza kama kumnanga kwamba anamwambia fake nyash they shake, anamwambia kwamba anachezesha makalio yake ambayo ni fake. Nyash ni swag fulani, vyama swag fulani ambazo wanazitumia sana Nigeria, yani badala ya sisi kusema vile makalio ama nini, wao ndo wanaitumia hii nyash. Na Harmonize unafahamu ni mtu wa hizo ngelengeli sana, anapenda sana kutumia maneno hayo ya kizungu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hapa ndo ni kama ameandika. Sasa hii kitu aliyoanzia hapa kwamba fake nyash they shake, watu wengi sana wamesema la, ina maana Kajala kwani ni fake hili? Mbona kama ni OG? Sisi tunajua Kajala amezaliwa hivyo, na ndio maana wengi sana wakiwaweka kwenye competition Kajala na Hamisa Mobetto, anasema ni sawa, Hamisa anapendeza kwa sababu mwili wake sio mkubwa kama Kajala, lakini twende turudi, Hamisa amelitengeneza, ila yeye Kajala ni Yani ni natural kabisa, not that artificial. Sasa yeye anasemaje hapa ni feki? Unaona, na amekuja kusifia huko licha ya kwamba ni sheki, ni feki ambaye analichezesha, lakini akaja akasema call the wait the worst is still real. Hapa sasa amekuja kukisifia kiuno chake. Yani kiuno kwamba kipo real bana, yani bado kipo kizuri na ishu nyingine kama hizo. Ina maana ni kama ameng'ata na kupuliza. Huyu ni Harmonize jamani, yani kiuno bado kipo kitamtam kinatikisika, lakini ni fake nyashi. Na maana fake nyashi limebebwa na kiuno ama ni vipi? Wengi sana wamekuja kucomment hapa kutokana na huu ujumbe, licha ya kwamba Harmonize hajamtagi mtu ambaye amemzungumzia hapo, lakini ukiconnect dot unaona kabisa kwamba anapozungumzia nyashi na hapa vile vile hata Kajala alikuwa anatikisa nyashi yake. Ina maana ni ujumbe kwenda kwa huyu, na hapo ni baada tu ya siku moja kupita kwa yeye Harmonize kusafisha page yake. Kwa ni kama anatengeneza uadui ama ni kitu gani? Ukija kwenye comment wengi sana wamecomment. Kama huyu hapa anasema, aliyekwambia ex anarudiwa nani? Haya sasa kaachwa na majungu yameanza. Ogopa sana mwanaume anaye kulilia urudiane naye, ni mshenzi tu, atakutumia na matukio utapigwa. Mwingine akamwambia ogopa sana mtu akilizungumzia nyashi la ex wake, ujue kuna material kayamisi. Kwa wanasema kwamba huenda kuna vitu ambavyo Harmonize kavimisi, ndio maana amezungumzia nyashi. Wewe anasema ndio shida ya kutembea na wadogo zetu, friji zao hazigandishi. Hehe, friji zao hazigandishi, kwa maana kwamba sasa hivi sasa ukidate na mtoto ambaye hajielewi, ndio kitu ambacho anakimaanisha hapa. Ni umri wa Harmonize ni wa kitoto, na ndio maana sasa watu wameachana, mwisho wa siku sasa anakuja kutoa zile siri za ndani. Lakini ni kwa nini anazungumza kwa habari ya ufeki? Ina maana unataka kutuambia Kajala hili sio lake, naye pia amefanya surgery, ama ni kitu gani Harmonize anajaribu kutuambia? Mwingine ana comment hapa akasema feki nyashi, na hapo ndo alikuwa anaogelea tena, alikuwa amependea hiyo nyashi hadi kaoza jamani. Huyu mwingine akacomment akasema but la Kajala sio feki, na wao na kiki zao za Disemba, si ifike hiyo Disemba wafunge pingu za maisha. Huyu anasema no marawa, I won't say nothing. Huyu anasema mkiachana mnaanza kuchambuana eh. Very nice, very nice. Unajua, huyu mwingine akaja akacomment akasema feki tena wakati anyway. Mwingine anasema mbona ghafla. Kwa hiyo ndo hivyo wengi sana wame doubt hapa. Wanasema sijawahi kuona jamaa mshamba na limbukeni kama huyu. Wanasema kwamba aha, kwanza wanaonanaje hawa, si wamejibloko? Wanasema feki tena, mbona hivyo? Huyu anasema kwa hiyo tutegemee ngoma mpya manini. Kwa wengi sana wamecomment, wanasema ndo shida ya kutembea na wanaume wa Kiswahili na mshamba, kila kitu kitakuwa hadharani kama alivyoropoka airport mambo ya ofisi yake ya zamani, hanaga kifua hiyo. Kwa hiyo huenda tutasikia mengi kweli kweli ya ndani ya siri kabisa kumuhusu Kajala, kwa sababu kama ndo hivi Harmonize ameshaanza kusema habari za feki nyashi, wakati sisi tunajua Kajala hana feki, ana OG kabisa, itakuwaje? Kwa huyu ni Harmonize anajaribu kumtupia madongo huyu ex wake Kajala, mpenzi wake ambaye walikuwa wameshibana kweli kweli. Sitaki kuamini kama wameachana vibaya, maana ukiachana vibaya na mwanaume, mwanaume anaweza kukufanyia kitu kibaya, ni kama anafanya hivi malipizi na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo huko ndiko anakuelekea Harmonize, ama ni vipi? Na je, kuna ulazima gani mkiachana mwanze tena kufuatiliana, mwanze tena kudhalilishana, mwanze tena kurushiana vijembe? Kwa nini kila mmoja asichukue 50 zake kwa amani kabisa? Mbona inawezekana? Lakini watu wengi sana huku mtandaoni, especially mastaa wakiachana wao kwa wao, mambo mengi sana yanakuwa yanavuja, tena yale ya ndani kabisa, mpaka unajiuliza kwa nini vipi? Kwa hiyo hata hawa pia tayari wanatengeneza ule uadui, tayari wanatengeneza ile chuki. Anyway, achilia comment yako.